Mie kila nkenda bandarini nakosa dagaa bichi napata dagaa kavu tu basi. Mie dagaa kavu tu sasa hivi ndo nalolipata. Sipate tena dagaa lolote. Sasa hivi nitakande zangu hata Mbweni sasa hivi nitatafuta tena dagaa kavu. Tena nipate dagaa kamba lenye hii tu wenye urefu wa namna hii. Nikishapata dagaa kamba yenye urefu wa namna kama hii, kidogo huwa kidogo napata vitabaru kutabaru.
तुम मेरी खुशी थी पहले, अब दर्द बन के रहती हो। दिल मेरा तोड़ा तुमने और चुपके से चली गई। मैं पागल था तेरे प्यार में, सपने सारे टूट गए, आंखों में आंसू रह गए।
Wenyewe. Kumbe peke yangu niko mae. Wenyewe wafanya nini? Kumbe yote naongea peke yangu ndugu yangu wewe kunganda ganda ganda tu kwa ganda ganda. Hem tuanze tu. Ndio.
Mapenzi yalinifanya nichanganyikiwe. Crazy of love.
Kwa fundi umesema bei ya redio bei gani? Maana si unajua tena.
Sasa unajua ile sabufa lako mara nyingi masabufa kama yale yanaharibikaga fuse. Umeona? Na fuse bei kubwa.
Kiasi gani sasa?
Hiyo fuse. Wewe ngoja kwanza hapo tu. Eh? Mambo ya nani haya ya nani ya shilingi ngapi shilingi ngapi nini? Yaani mtoto mzuri kama wewe kweli mimi nikuchajie hela?
Vipi tena? Wewe niambie bei ya redio shilingi ngapi ili niweze kujua kabisa.
Huyu bwana. Mimi siwezi kukutajia hela bwana.
Kwa nini sasa?
Sio maneno. Sasa sikiliza. Mimi hapa nitakutengenezea sabufa. Haijalishi itagharimu shilingi ngapi. Mimi nitatengeneza. Lakini wewe cha kufanya
Nini sasa? Nijiongezeni.
ongeza tu.
Ah, wewe niambie shilingi ngapi, kama 50,000, kama 100,000 najua. Wewe niambie. Sikuelewi unajua.
Hawezi. Sio usichokielewa kitu gani?
Ah, sikuelewi, nitajie bei shilingi ngapi?
Wewe kwani una miaka mingapi wewe?
Miaka yangu inakuhusu nini?
Sasa wewe utaje mambo ya hela bwana besti eh?
Ah ah, niambie kwanza. Fundi vipi?
Wewe nimekwambia mimi nitakutengenezea. Shida iko wapi?
Sawa, unanitengenezea shilingi ngapi? Nataka kujua.
Hapo kwenye bei sasa. Mimi sitaki dhambi. Najua ningekutajia bei unaenda kununua yale mawili.
Wewe niambie.
Eh.
Niambie.
Wewe unaweza kutoa 50,000?
50,000.
Eh.
Ah, wewe fundi wewe.
Usichokielewa nini wewe mtoto mzuri? Eh? Mimi kuzunguka kote huko. Mimi nimekuelewa bwana.
Ha?
Ushaeleweka leo.
Sasa bwana Mpemba, hapo bwana kuna changamoto moja. Ushafahamu? Na changamoto yangu kubwa ni kutafuta wewe, kwa sababu kama unavyojua ndugu yangu, wewe kila kitu unakijua. Yaani huna jambo ambalo utalipata mtu wewe ukakosa kulielewa.
Sahihi sana.
Yaani una utaalamu wa kujua vitu vingi. Sasa niingie moja kwa moja kwenye point. Mimi bwana, kuna binti hapa kati. Binti moja mzuri sana nimetokea kuvutika naye, nimempenda. Sasa changamoto, wazungu wanasema love is communication. Mapenzi ni mawasiliano.
Sasa wewe kwani mawasiliano huna? Simu huna?
Sio mawasiliano ya simu. Mawasiliano ya kimaongezi kama mimi naye tunavyowasiliana. Sio ya kupigana simu.
Ala. Ah, hapo sasa nishakuelewa sasa.
Sasa huyo binti ana changamoto. Na changamoto yake kubwa, haongei wala hasikii. Manake ni bubu, lakini pia kiziwi, hasikii.
Ndio.
Na mimi kama unavyojua Mungu, nimempenda.
Shafurillah.
Sasa kila nikitafuta namna ya kuongea naye, na mimi sina utaalamu wa kuongea na watu kama hao. Na imelazimu sasa nikutafuta wewe ndugu yangu uweze kunisaidia kama unaweza kuongea nao wale watu.
Sasa.
Kama unavyojua, love is communication, mawasiliano. Sasa na mimi hata nikimwambia neno I love you, halijui, halitambui.
I need you. Do da. Sasa sikiliza. Nataka utoke, ukishafika pale ukutane naye face to face. Face to face, face to face, macho kwa macho. Wajua mwanangu mimi nasoma sana. Yaani mie nasoma mpaka vitabu vifanya kupeperuka. Wazungu mimi anijua sana. Ndio maana nakwambia face to face. Kwa hiyo sasa cha kufanya, wewe si wamjua vizuri?
Swaha kabisa namjua.
Na ukisema mwite sehemu lazima aje.
Hiyo kuja haiwezekani, namhitaji na mawasiliano hatuna, yani siwezi kuongea naye.
Inawezekana. Ah, sawa. Sasa ukifika mfuate. Ukishafika mfanyie hivi. Yaani ukifanyia hivi, kuli halila lazima akubali. Mfanyie hivi. Hivi huku.
Kumbe muda wote njia yenyewe ndio iko fupi hivyo. Yaani mimi nakuhakikishia nikitoka hapa unavyoona na unavyoongea na wewe ni moja kwa moja kwako.
Sasa. Sasa.
Yaani hapa tena una kama nachelewa. Kwa sababu unajua kawaida ya moyo ukishapenda, yaani kila unavodunda unadunda jina lake. Unifahamu?
Sawa. Fanya hivyo sasa utafanikiwa.
Sawa. Sawa. Mimi nakwambia leo nakuhakikishia leo leo nikitoka hapa nitakulifanya.
Au si? Kalifanya.
Ningependa kumshukuru kipenzi changu, rafiki yangu Mpemba, kwa fursa adhimu kama hii aliyonipa kufika hapa na kuweza kukushawishi kwa maneno yangu. Najua nisikie. Lakini swaiba wangu Mpemba ni rafiki wa kweli kabisa. Kwa maana yeye amenifundisha namna ya kukuweka karibu zaidi. Nilimwambia love is communication, mapenzi ni mawasiliano. Yaani mtoto una tabasamu zuri, macho yako nikiangalia napata tabu. Lakini nisimalize maneno. Kwa sababu nitaongea sana. Sina haja ya kumaliza maliza maneno. Niende tu kwenye point. Swaiba wangu Mpemba kaua kila kitu. Kwa tabasamu lako ninavyoliona na jinsi ninavyoona kasura kako kazuri, na imani kabisa yani wewe tayari ushanielewa. Ngoja nirudie tena. Mpemba mtu mbaya sana. Au kanyongopea. Mtoto anacheka tu muda wote. Tabasamu. Mungu anipe nini mimi jamani? Lakini Mungu alikuwa rahisi hivi na hangaika na teseka. Samahani, najua unisikii. Wewe vumilia. Lakini ishara yangu ndio hii. Sasa hapa itabidi nirudi tena kwa Mpemba niulize nini kinafuata. Sijakana kanyongopea au zote na kila ishara yenyewe mtoto anacheka. Yaani kama mtu kuangalia haraka haraka anaweza kusema wewe unaongea. Kumbe maskini Mungu hata unisikii. Nikikwambia I love you, hujui. Nikikwambia I need you, nitambui kabisa uelewi. Oh. Yaani ingekuwa amri yangu, yaani nikae tu hapa niangalie tabasamu lako tu linavyopiga. Tabasamu lako kali sana. Oh. Wali.
Sasa mbona kake yangu wewe kusimama wakati mimi ninakuja kaa kitako hapa?
Wewe
Mimi najua hunijui wala hunitambui, ila mimi kinachonileta hapa ni kitu kimoja tu basi. Mimi ninakuja na jambo la kheri na wala si shari. Na jambo ninalokuja nalo mie hapa ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu huwa alipenda sana katika jamii na kwenye dunia na nje ya dunia.
huyo hela ulokuja nayo bwana. Mbona upo peke yako?
Na sana nayo hii. Wana sana nakuja nayo hii, si peke yangu. Na naye Hamdala naye ninakuja naye hapa. Ushasikia brother? Kwa nataka na utulie kwanza. Bwana mie kusema ukweli ninakuja mfuata, kuna kidada kimoja kile kibubu kile. Sio kibubu cha kuwekea pesa, yule bubu yule kizikizi yule ndo ninakuja kumfuata, ndo shida naye nitampata.
Wewe kama nani?
Na lengo la kuja kumletea huo mzigo huyo dada wa hapa, umetumwa na nani? Yaani funguka, nataka nikujue.
Mie kake yangu naitwa Hamdala Kichwa.
Eleza shida yako. Wewe Hamdala Kichwa, lengo nini?
Mie hapa ninakuja kama mshenga, ninakuja mshengea huyo ndugu wa humu ndani huyu uzikizi huyu. Ninakuja kama mshenga, ninakuja toa posa hapa.
Wewe mshenga bora.
Au kwa sababu leo sijaja na gari. Mimi nina gari za kutosha ba. Usidharau nguo hii.
Hao mapunguani wenzio waliokutuma wamekueleza familia yake? Au umekurupuka tu umetoka ulipotoka, wamekupa huo mzigo wao ulete? Unajua familia yake? Wamekwambia anaitwa nani?
Hapana.
Ila umekurupuka, wamekuelekeza tu nyumba fulani anapatikana, ukienda pata mkuta nje, mto wa mzigo, ndio.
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 Eh?
Ndio.
Ah, wewe koma. Oh, ukanita mtoto mdogo unite mimi hapa. Waite familia kwanza waje hapa. Na huyo mtoto haja.
Mimi napenda machizi na nini mtoto.
Nani chifu?
Ndio.
Tulia kwa hebu tulia. Tulia. Tulia kwanza. Tulia. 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 Tulia.
Oa, nisione chanda wote kasogea. Yaani leo ndo naonyesha ukatili wa hali ya juu. Baba baba.
Tulia kwanza, hebu tulia. Tulia. Wanisachi. Wanifuko. Wanifuko.
Wewe kaji.
Kama kweli ukidume, huo mkono tia huko.
Wewe.
Tia huko.
Ndio huko.
Tia huko. Tia.
Kama unapunguza nini? Eh? Wewe ndio familia. Nisikilize nikwambie, sawa? Yaani wala kutuma ni machizi hapo nataka kuwapeleke taarifa. Mimi ndo kaka yake wa binti. Bwege, sitaki kuona bora yote hapa. Umeelewa? Ondoka, ondoka.
Sasa kukudhalilisha huko. Hakuna njia kumbe, hakuna njia kumbe.
Njoo. Leo ndo naua. Yaani leo naua. Njoo.
Fundi, umeelewa? Fundi kufungua fungua redio, TV. Nimekuja hapa kwako nataka kufungua. Ipe ishara zao. Mambo ya mapenzi. Anielewa, maana nacheka. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi hapa nimekuja hapa kufuata, sio nimueleweshe vipi hapa. Yaani mimi hapa nimekuja hapa, sawa, kufuata redio kufungua. Mimi hapa nimekuja kufuata redio kufungua. Yaani mimi hapa mimi fundi. Mimi hapa fundi ndo nimekuja kwako kufuata redio kufungua. Yaani ungekuwa unajua hizo ishara mimi sizielewi. Akili nyingi sio? Anacheka. Nakwambia mimi fundi. Si unanielewa? Mimi fundi kufungua fungua redio, TV nini ndo nimekuja sasa. Unipe hiyo niende kukutengeneza. Ningekuwa sidaiwi hiyo hela. Ila mimi ningeshaiacha. Kwa sababu huyu mpaka umueleweshe huyu. Sasa umesikia? Yeah, mwisho. Fundi mimi. Mambo ya redio kuzunguka, sawa? Station nini, kama kuna kitu kinasumbua, mimi ndo nimekuja kufuata. Hizo ishara zake mimi.
Sawa.
Bwana. Lo mtoto wako tunafanya vipi? Mtoto atacheka mwenyewe.
Huyu eh. Kwa mimi nakusikiliza sasa.
Huyu. Huyu lazima acheke kwanza. Cheka bwana. Cheka. Cheka bwana. Ona kazi?
Eh?
Ona kazi?
Eh.
Atoa meno kumbuka. Niache basi. Niache. Niache. Au. Do da.
Sasa tunafanyaje sasa? Mtoto ndio huyo.
Hapa cha kufanya ndugu yangu sasa, kama nilivyokuambia, tucheze huyu.
Eh.
Huyu tukikatika kweli kweli, tukicheza kweli kweli, jasho likitoka, huyu lazima akubali.
Eh, aga. Uhakika.
Lazima uhakika. Au si?
Twende kazi.
Anza balaa sasa.
Eh, bibi.
Sasa tunacheza bila, tunapiga katapela au bila hata jimbo yote.
Eh. Sio katapela. Akapela.
Akapela.
Eh.
Sio katapela.
Ah, katapela wewe tu.
Katapela si tairi.
Ah, Kizanzibari.
Ala, atapela.
Eh. Eh, hivyo.
Haya atapela. Twende sasa. Kama Kongo.
Anacheka.
Sasa hapo bado kuna miuno yangu sasa.
Ehe. Mpemba katika.
Katika.
Haya we.
Sasa wewe ukikaa mbele mimi kikaa nyuma ndio vizuri.
Ah, hiyo haiwezi kucheka hiyo.
Zamu kwa zamu.
Haiwezi.
Mbona mimi nakubali sasa?
Ah, hiyo haiwezi kucheka hiyo.
Eh?
Haiwezi kucheka.
Utake.
Mjanja.
Unajajaa sana.
Mjanja sana. Kwa hiyo sasa kashakubali hapo.
Huyu tayari.
Eh.
Huyu bwana tayari. Kuhusu kukubali kashakubali huyu.
Eh.
Cha kufanya hapa.
Eh.
Wewe wenzetu.
Ah. Kwa hiyo tunarudi tulipotoka huko.
Tuondoke nyumbani kwa sababu huyu tena, kwa sababu kashacheka huyu, uhakika.
Ah, basi.
Sasa hapa tusirudie huku sasa.
Eh.
Itabidi turudie hapa, tupitie huku.
Sawa.
Huyo chizi huyo. Alafu mbona apenda kunihamahama?
Ah, sasa ndio tunaenda vizuri kwenye harakati za maongezi mazuri eh?
Au si?
Eh.
Sasa tuelewane kitu kimoja.
Mm.
Waona sasa katika kuondoka hawa wanawake Mwenyezi Mungu kawajalia kitu kimoja.
Eh.
Hawa wanawake kuna vitu huwa wavipenda kupitia kwa sisi wanaume. Itabidi sasa utangulie mbele kwa sababu mwanamke kwanza ukipita mbele huwa angalia mgongo. Sasa huwezi jua unapotembea sasa, kwa sababu una kishukundu kidogo kidogo, una kishuzi, huwezi jua kamvutiwa na nini. Aweza akakupenda kwa sababu ya kishuzi.
Ah, hiyo. Mimi nenda mbele mbele bwana.
Waharibu madhehebu sasa.
Sasa unakujifanya wewe mganga sasa. Kwa hiyo unakuja kunani bwana kitololi bwana, acha mambo hayo. Eh, twende bwana.
Wakwepa kwepa.
Eh, wewe twende hivyo.
Au si? Twende. Hayo si madhehebu yetu. Hapo sawa.
Umeona bwana? Kwa hiyo issue ndio inakuwa kama hiyo. Haki ya Mungu tena. Yaani wewe ukijaga mimi unanichanganya kabisa, yaani nachanganyikiwa wewe hujui tena. Eh, sasa kumbe nini? Tena leo sasa ulivyokuja kuja. Kwani hapo na kipigo na huo mdomo wako sio mpaka paka nini wewe umeroa. Kama ule kuimba taarabu. Unanichanganya wewe hujui tu. Alafu kama hivi unaweza kupata mtamu ile Mungu enjoy. Eh. Usiniangalie hivyo bwana. Unanichanganya hujui. Ndio maana unanimaliza hujui.
Fundi.